Zungu, mwenyekiti wa Bunge na mbunge wa Ilala, Mheshimiwa Suleiman Sadik Murad, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Viwanda, Biashara na Mazingira, Mheshimiwa Bonnah Kamoli, mbunge mwenyeji wetu wa jimbo la Segerea, waheshimiwa wabunge wenzangu mliopo hapa wa mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Viwanda na Biashara, ndugu Ludovick Nduhiye, waheshimiwa wakuu wa wilaya mliopo hapa, waheshimiwa viongozi wetu wa dini, waheshimiwa wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, waheshimiwa wakurugenzi wa kampuni ya Pipes Industries, kaka Seif Ali Seif na kaka Nasolo Ali Seif, waheshimiwa mabalozi, waheshimiwa wageni waalikwa, wanahabari, mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristu. Awali ya yote, Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taazima, kwanza naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujalia afya njema rais wetu, lakini pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia amani na mshikamano wa nchi yetu. Tunamshukuru sana yote Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa Rais, niungane na wakurugenzi wa Pipe Industries kaka Seif na Nasoro kukushukuru sana rais wetu kwa kukubali kuwa mgeni rasmi katika uzinduzi wa kiwanda hiki. Tunakushukuru sana rais wetu. Tunajua unayo majukumu mengi, lakini umetenga muda wako kuja kuwa na sisi, na hii inaonyesha jinsi gani ulivyokuwa na kiu kubwa ya kuhakikisha ujenzi wa uchumi wa viwanda hapa nchini unaenda kwa kasi, na leo kuwepo kwako hapa kunazidi kuwatia moyo wenye viwanda na wafanya biashara, kwani katika matukio kama haya, Mheshimiwa Rais, baada ya kujionea huwa unatupa msukumo zaidi sisi wasaidizi wako katika kuhakikisha tunashirikiana na wafanyabiashara na wenye viwanda katika kujenga uchumi wa viwanda. Tunakushukuru sana rais wetu. Lakini Mheshimiwa Rais, nitumie nafasi hii kukupongeza. Kabla hujaja hapa umefanya uzinduzi wa rada. Ni uwekezaji ambao unazidi kuiweka nchi yetu katika nafasi nzuri ya kuhudumia sekta ya biashara na viwanda ambayo inategemea sekta nyingine ikiwemo sekta ya usafirishaji. Tunapongeza sana jitihada zako katika kufufua shirika la ndege. Uzinduzi wa rada uliozindua leo si tu wa Dar es Salaam, lakini hata uwanja wa Kia Kilimanjaro na maeneo mengine ya nchi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tunazidi kupongeza kwa mikakati yako mizuri na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambao kila kukicha Mheshimiwa Rais tumekuona hapa Dar es Salaam na maeneo mengine ya nchi. Katika kipindi cha miaka mitatu iliyotangulia, serikali yako ilijikita katika kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo. Sasa unazindua kila kukicha miradi hiyo. Hiyo inaonyesha jitihada nzuri ambazo zimefanyika kwa kipindi cha miaka iliyopita. Sasa tumefika kwenye wakati wa kuzindua kila siku. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tunakupongeza sana na Watanzania wanakupongeza sana kwa jitihada hizi. Mheshimiwa Rais, tuko jimbo la Segerea, nitumie nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa mbunge Bonnah Kamoli kwa msukumo wake wa maendeleo kwa wananchi wa Segerea. Mheshimiwa Bona, tunapongeza sana na nawapongeza sana wanasegerea kwa kuchagua jembe. Mheshimiwa Bona ni jembe kweli kweli, hongereni sana. Mheshimiwa Rais, pia nitumie nafasi hii kuwashukuru sana wakurugenzi wa Pipes Industries, kaka Seif Ali Seif na kaka Nasoro Ali Seif, pamoja na management nzima na wafanyakazi wote. Kwa kweli hamjanitia aibu kama waziri wa viwanda na biashara. Azima na vision ya Mheshimiwa Rais, na tunaendelea kumpongeza sana kwa kuwa mwenyekiti wa nchi za SADC. Kiu yake na hamu yake ni kuona Tanzania hatuzalishi tu kwa ajili ya soko la ndani, bali tunazalisha kwa ajili ya masoko ambayo Tanzania ni nchi mwanachama Jumuiya ya Afrika Mashariki, SADC ambayo yeye ni mwenyekiti, lakini hivi sasa tunazungumzia soko la biashara pamoja la Afrika nzima, yani Africa Continental Free Trade Area.
Sasa Watanzania hatutaki tuwe nchi ambayo tunapokea mafuriko ya bidhaa kutoka nchi nyingine, bali nia ya rais wetu na dira yake ambayo pia ni ndiyo dira ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ni kuzidi kuwekeza katika miundombinu ya kusaidia sekta zinazozalisha ili Tanzania iwe ni nchi ambayo tunazalisha kwa ajili ya masoko ya jumuiya ambazo nimezitaja pamoja na soko zima la Afrika na dunia. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais wetu tunakupongeza. Hii vision ulianza nayo wakati wa kampeni, lakini baadhi ya Watanzania wamechukua muda kuelewa, lakini sasa Watanzania wote wamekuelewa, tunakuunga mkono na tunakupongeza sana rais wetu. Kwa hiyo nawapongeza sana wakurugenzi wa Pipes Industries. Kama nilivyowaambia jana nilivyokuja kufanya leaking hapa, serikali iko na nyinyi, mmefanya uwekezaji katika sekta mbalimbali. Waheshimiwa mwenyekiti wa kamati ya viwanda na biashara na Mheshimiwa Zungu wakati wanaongea wameyazungumza. Tunajua mmewekeza katika sekta ya kilimo, kilimo cha miwa na viwanda vya sukari, lakini mmewekeza katika sekta ya usafirishaji, na leo hii tunazindua kwa Mheshimiwa Rais wetu anatusaidia kuzindua teknolojia ya kisasa kabisa kwenye bara la Afrika ya kutengeneza mabomba ya kila aina ya maji masafi, maji taka, lakini hata kwenye sekta ya gesi na mafuta tumeona teknolojia mlionayo ya utengenezaji mabomba. Hata uchimbaji wa gesi utakapoanza, tunajivunia kwamba tutakuwa tuna kampuni ndani ya nchi ambayo inaweza ika supply vifaa hivi, na tutakuwa tunatekeleza local content policy kwa vitendo. Kwa hiyo tunawapongeza sana Pipes Industry kwa hatua hii muhimu. Mheshimiwa Rais, kwenye dira yako ya ujenzi wa uchumi wa viwanda umekuwa ukisisitiza na kutuelekeza wasaidizi wako kuhakikisha sekta zinazoajiri Watanzania wengi kwenye kilimo, kwenye mifugo, kwenye uvuvi tunazisaidia kuzalisha kwa kasi kubwa ili uzalishaji huo ndio uwe ni malighafi kwa viwanda ambavyo tunavijenga. Kwa Mheshimiwa Rais, umekuwa ukisema hili kwa sababu ungependa kuona wakina mama na vijana nchini wanapata ajira. Kwa kuboresha sekta zinazoajiri Watanzania wengi, kilimo, mifugo, uvuvi, zikazalisha zaidi, ni kwamba tunatengeneza ajira katika sekta hizo, lakini malighafi inayoenda viwandani, viwanda hivi vikizalisha vinasaidia kuajiri wakina mama na vijana. Mheshimiwa Rais, tunaendelea kupambana katika kutimiza hii dira yako. Changamoto katika hili Mheshimiwa Rais, na kwa vile sekta hizi ziko vijijini kwenye halmashauri zetu, kwa vile Watanzania wengi wako vijijini na wanajishughulisha katika shughuli hizi, sasa ule muunganiko wa sekta hizi za kilimo, mifugo na uvuvi, bidhaa zinazozalishwa na wananchi hawa wakati zinaenda viwandani kama malighafi, bado kuna changamoto sana wa utitiri wa maberia katika halmashauri zetu. Unakuta maberia yako karibu kila kata. Kwa hiyo ile movement ya bidhaa kutoka kwenye eneo la uzalishaji, iwe ni shambani, kutoka kwa mkulima, kutoka kwa mfugaji, kutoka kwa mvuvi kwenda kwenye kiwanda, kunakuwa kuna urasimu mkubwa, utitiri wa maberia. Lakini mimi wizara yangu nashirikiana na Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI kuangalia namna bora ya kuondoa huu utitiri wa maberia, utitiri wa kero za barabarani, ili kasi yako ya ujenzi wa uchumi wa viwanda, na kwa vile tunataka Tanzania ndiyo ni nchi ya kuzalisha kwa ajili ya masoko ya Afrika na dunia, basi bidhaa inapozalishwa shambani kwa mkulima ama mfugaji ama mvuvi isichelewe kwenda sokoni, iwe ni ndani ya nchi iwe ni nje ya nchi. Sambamba na hili Mheshimiwa Rais, tayari nimeshatoa maelekezo na wiki hii tutatoa kwa umma taarifa ya vituo vya mipakani vya kutoa huduma na taasisi za serikali ambazo zinatoa huduma hii, ili bidhaa za Watanzania wafanyabiashara zinavyoenda nje ya nchi, urasimu uliopo mipakani tuweze kuukomesha, ili uzalishaji wa bidhaa hapa nchini uende kwenye masoko ya ndani na nje haraka iwezekanavyo, kwani kwa kufanya hivyo tutaweza kufika haraka kwenye ujenzi wa uchumi wa viwanda ambao unaangalia soko la ndani na soko la nje. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Zungu wakati anaongea hapa na mwenyekiti wangu wa kamati ya viwanda na biashara wamesisitiza swala la local content na Watanzania kupenda bidhaa zetu tunazozalisha hapa nchini. Sasa katika hili Mheshimiwa Rais, kwa dira ya ujenzi wa uchumi wa viwanda, kama tulivyofanya kwenye sekta ya umeme ambapo transformer na nyaya Wakandarasi wameelekezwa kutumia vifaa vya hapa hapa ndani. Ninaamini kabisa tukitoa mwelekeo huo katika upande wa kandarasi za miradi ya maji, kiwanda hiki unachokizindua leo pamoja na viwanda vingine vinavyotengeneza mabomba nchini vitaweza kutumia fedha ambayo serikali yako inaitoa kwa ajili ya kulipa wakandarasi hawa, ili fedha ambayo inaenda kwa miradi mikubwa ambayo Mheshimiwa Rais serikali yako ya awamu ya tano endelea kuisimamia, basi hela itakuwa inazunguka humu nchini, na kwa kufanya hivyo tutaweza kuzidi kutengeneza ajira nyingi za vijana na kina mama. Kwa Mheshimiwa Rais, mimi ni kukazia tu kwenye lile ombi la mwenyekiti wa Bunge Mheshimiwa Zungu pamoja na mwenyekiti wangu wa kamati ya viwanda na biashara kwamba jambo hili ni jema, na mimi kama waziri wa viwanda na biashara ni nashirikiana na mawaziri wenzangu kuhakikisha local content policy tunaitekeleza kwa vitendo. Lakini kwa sapoti yako Mheshimiwa Rais, najua tunaweza tukaenda kwa kasi ili viwanda hivi ambavyo unavizindua kila kukicha vizalishe zaidi na tuweze kutengeneza ajira za Watanzania vijana na akina mama. Mheshimiwa Rais, sijaja kuhutubia bali kukushukuru kwa kutenga muda kuja kufanya uzinduzi wa kiwanda hiki, lakini kukaribisha ili uweze kuongea na halaiki hii ya Watanzania. Na nitumie nafasi hii Mheshimiwa Rais sasa kwa heshima na taazima kukaribisha ili uweze kuzungumza nasi. Karibu sana Mheshimiwa Rais wetu.
Naam, ni waziri wa viwanda biashara, waziri wa viwanda na biashara Innocent Bashungwa ametoa.
Sana Mheshimiwa Waziri. Naomba tupigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais.